Kenyans, mimi ndio huyu hapa, the one man army, the one man army, the one man army. Nimerudi tena, nimerudi tena Kenya. Mnajua Kenya, mnajua Kenyans, iko hivi, mnajua Kenyans, kuna hela kwa wale ambao wanajua, kwa wale ambao kwamba wanajua kuna pesa inaitwa remittance. Remittance. Hiyo pesa inaitwa remittance kwa Kiswahili inasema pesa ambao kwamba hela ambao kwamba wa Kenya ambao kwamba wako ughaibuni, ama mtu yoyote ambao kwamba anafanya kazi nchi ya nje, yaani ametoka kwao nchi yake ameenda akafanya kazi nchi nyingine, iwe ni nchi karibu ya jirani. Kwa mfano Kenya, umetoka Kenya umeenda Tanzania, umetoka Kenya umeenda Sudan, umetoka Kenya umeenda Uganda, umetoka Kenya umeenda Rwanda, umetoka Kenya umeenda Saudia, umetoka Kenya umeenda Canada, umetoka Kenya umeenda wapi? Bora umetoka nchi ya nje, umetoka nchi yako umeenda nchi nyingine kufanya kazi au biashara, zile pesa ambao kwamba umetoa huko unatuma nyumbani, iwe kwa familia, iwe mambo ya school fees, iwe ni mambo ya matibabu kwa babako, iwe ni mambo ya shamba, iwe ni mambo ya biashara, iwe ni mambo ya gari, hiyo inaitwa remittance. Remittance. Na hiyo pesa haikusaidii wewe peke yake, wewe inakusaidia tu kiwango kidogo, kama hamjajua. Hiyo pesa inasaidia uchumi ya nchi, serikali, kwa sababu ukituma pesa nyumbani inaenda inakaa nyumbani, haikai bure, haiweki chini ya kitanda, hauweki chini ya godoro, hauweki kwa mkebe ndani ya nyumba, unaweka kwa bank. Na bank inafanya kazi na Central Bank of Kenya. Tuelewane hapo. Central Bank ni bank ambayo kwamba inasimamiwa na serikali. Kwa hivyo hiyo hela zote zinaenda kwa serikali. Mmenifikia hapo? Hiyo pesa zote zinaenda kwa serikali, na mnajua vizuri serikali kiongozi ni nani. Sasa Central Bank, serikali ina hiyo Central Bank ikisha inaitumia hiyo pesa vile watakavyo kwa mipangilio ya serikali. Pia namba, jambo nyingine, unapoenda dukani kununua sukari, unaenda kununua chumvi, unaenda kulipa school fees, unaenda nini na nini, mwenye duka anachukua hiyo pesa, anapeleka pesa yake bank. Hiyo pesa ndio inaenda kufanya nini? Inatumika huko, inaenda kuwekwa huko. Ukitaka pesa yako unaenda bank, una withdraw, na uki withdraw unalipa ushuru. Ukiweka uki deposit unalipa, unalipia, una service account yako. Ukinunua sukari, ununue chumvi, ununue unga, ulipe school fees, ununue shamba, ufanye nini, ushikwe, upelekwe police station, unalipa ile inaitwa nini nini, bail na nini, hiyo yote percent zote serikali inakusanya hiyo pesa. Mmenifikia hapo Wakenya? Mmenisikia vizuri? Huyu ni the one man army anawafundisha vile pesa zenyu zinavyotumika. Hiyo naongea juu ya remittance, pesa ambayo kwamba zinatoka nchi ya ughaibuni unatuma kwa mama yako, kwa watoto wako, kwa ndugu zako. Jameni nitumieni 10,000, 10,000 ndio hiyo. Nitumieni 50,000, 50,000 ndio hiyo. Nitumieni nini nini, hiyo ndio hiyo. Hiyo pesa wanakuitisha kwa sababu wanataka kufanya jambo fulani, wanataka kununua kitu fulani, wanataka kufanya fulani.
Hiyo pesa hawaweki kwa kitanda, hawaweki chini ya kitanda, watu wakae wajue. Hiyo pesa inaenda kufanya jambo fulani, na hilo jambo fulani kama kwa mfano kununua, kulipa dawa, kufanya nini. Unanunua dawa, lakini hiyo pesa haikai huko kwa chemistry ama hospitali, inapelekwa kwa bank. Na hiyo banki yako, kwa mfano Kenya Commercial Bank na zile banki zingine, huwa wana banki yao. Baada ya kupeleka pesa kwa hiyo bank, wanapeleka pesa zote kwa Central Bank of Kenya. So ushuru inalipwa namna hivyo, na pesa zote ambao kwamba za remittance huwa zinatumwa hivyo. Sasa pesa zote zinaenda kwa serikali pasi na wewe kujua. Mimi naenda kununua unga, watoto wangu wanaenda nawalipia nawanunulia chakula. Unaenda unanunua unga, pakiti ya unga, ndio. Ushanunua, wanakula, hiyo pesa zinaenda wapi? Hakuna mtu amechapisha pesa yake kwa amesema wao, mimi Ahmadi Ramadhani nimechapisha noti yangu iko na picha yangu. No, hiyo picha iko na ni serikali, inaitwa government tender. Ala, iko na seal ya serikali na governor na nini na nini. Hiyo pesa ni ya serikali. Mmenielewa hapo? So hiyo remittance ambayo kwamba unatuma kutoka Saudia, unatuma kutoka Canada, inasanywa pesa hiyo na serikali, inasaidia uchumi. Rais ana uwezo mkubwa sana kupitia baraza la mawaziri, kupitia wabunge, kupitisha pesa ya serikali vile watakavyokufanya mambo ya barabara, mambo ya nini. Sasa usiseme hata kwamba hii mambo hainihusu, hainihusu, hainihusu. Inakuhusu, manake ni pesa yako, ni pesa yangu. Akitumia vibaya, barabara ile kutoka kwenyu, mvua ikinyesha haipitiki, matope. Hamwezi mkapeleka watu wa mama yako hospitali, baba yako hospitali ama watoto hospitali kama kumetokea dharura. Tumeelewana? So kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hizo pesa tunatuma nyumbani zinatumika vizuri, zile ushuru ambazo kwamba tunakatwa zinatumika vizuri, kwa sababu isipotumika vizuri, zikiibwa, wale viongozi wanafaidika, wanatajirika, alafu sisi tunakosa huduma, barabara, hospitali, university, nini nini, mambo mengi ambayo kwamba tuna matatizo na kuboresha uchumi ya Kenya. Jambo nyingine muhimu, kila mwaka nchi serikali inakusanya, yani Wakenya wanapeleka pesa, mabilioni ya pesa Kenya. Kwa mfano, namba moja ambayo inapeleka pesa Kenya ni wananchi wa Kenya ambao kwamba wanaishi Amerika, zaidi ya bilioni 200 na kitu. Wengine wale ambao wanapeleka pesa namba 2 ni wananchi wa Kenya ambao kwamba wako Saudi Arabia. Saudia. Wale unaona wako pale wanateswa teswa, wanateswa teswa, wanapata shida. Hao wanapeleka pesa mingi Kenya. Hao ndio namba 2 kupeleka remittance Kenya, kusaidia uchumi ya Kenya. Kwanza Amerika, ya pili Saudia. Wakenya wale wako Saudia. Wakenya ambao wako Amerika number 1, number 2 wale ambao wako Saudia. Wengine nafuatilia hivyo hivyo Australia, Canada na nini na nini hivyo, lakini nataka nigusie number 2 ambao ni Saudia. Ikiwa serikali inapata mabilioni mapesa nyingi kupitia remittance, pesa ambayo inapelekwa nyumbani kusaidia uchumi ya nchi, serikali inafanya kazi gani kuhakikisha kwamba maslahi ya Wakenya ambao wanateseka Saudia inawashughulikia namna gani? Wakenya wanateseka, Wengine hawalipi mshahara yao, wengine wanapigwa, wengine wanauawa, wengine wanateswa. Ubalozi ya Kenya imekuwa kichwa ngumu kama mawe. Rais mwenyewe amekuwa kichwa ngumu, mjeuri, hataki kufuatilia Wakenya wanateseka vipi kule. Wakenya wanapata shida kabisa huko Saudi Arabia, na wao ndio namba 2 kwa kupeleka pesa nyumbani kusaidia uchumi ya Kenya. Nataka niseme hivi, Musalia Mudavadi ambao unahusika, Ruto ambao kwamba wewe ndio unasimamia hiyo serikali, chunga sana, Wakenya watakukujia. 2027 utaiangalia State House juu ya paa. Wacha kutesa Wakenya. Wakenya ambao wako Saudia, mkae mjue nyinyi ndio namba 2 kwa kupeleka pesa nyumbani ya remittance. Subscribe kwa YouTube channel yangu, kwa Facebook yangu, kwa kila kitu yangu for more updates. Mimi the One Man Army. Viva!